Jana Uhuru Kenyatta alikaa pale Ikulu na wale watu wenye kuuza unga, simuliona hiyo jana, wakasikizana bei ishukishwe mpaka shilingi 100 leo, sivyo? Mimi nataka nimwambie William Ruto kwa sababu nimemsikia jana akisema. William, nataka tuelewane hapa. Nataka kumsikia William Ruto alisema, ngoja kidogo. William Ruto jana alisema ati unga umeshukishwa sasa kwa sababu ya siasa. Mimi nataka kumwambia William Ruto na anielewe leo nikiwa hapa Likoni Mtongwe, iwe siasa isiwe siasa, alimuhimu bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Tumeelewana? Tumeelewana? Nataka tumtumie huo ujumbe, iwe siasa isiwe siasa, alimuhimu bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna shida kwako ukipunguziwa? Ikiwa siasa iko shida, ikiwa si siasa uko shida, si bora ukiingia dukani unatoa 100 unapata nini? Unga. Na alafu binadamu hawa wanakuwa na haraka ya kusahau, anakuwa na haraka ya kusahau sana. Huyu William Ruto 2017 kitu kama hii ilitokea, na yeye ndo alitoa press conference akisema, oh, serikali itaingilia. Mimi nitakwambia kama nyinyi hamukuiba mahindi, bei isingepanda. Kama mkuiba fertilizer, bei isingepanda. Kama mkuiba pesa ya kujenga madams, bei isingepanda. Ama nasema uongo mimi? Ama nasema uongo? Kama pesa za mahindi zingepewa watu wanaohusika na mahindi kikweli kweli, bei ingepanda kweli? Kama bei ya fertilizer ama fertilizer pesa zikuibiwa, bei ingepanda kweli? Na wauliza, ingepanda? Kama ile pesa ambayo imewekwa ya kujenga madamu hakuibiwa, bei ingepanda kweli? And then some people have the audacity kuja kwa majukwaa kuona kama sisi ni mazembe sana na kutuambia tu maneno ya kipuzi kipuzi. Kama kuna wapuzi hii dunia, basi ni nyinyi watu wa UDA, wale wa UDA wale. Jana William Ruto alikuwa kule Makueni, akasimama pale akasema ati yeye serikali yake imeleta barabara hii, akahesabu barabara karibu 5 6 hivi. Alafu akasema yeye serikali yao hii ya Jubilee imetia umeme katika manyumba 80,000 na kitu. Si mlimsikia jana akisema? Wewe William Ruto, usubuhi serikali, usiku opposition. Itawezekana vipi hivyo? Yaani mambo yakiwa mabaya, Uhuru mbaya. Yakiwa mazuri, oh tumfanya. Yawezekana vipi hiyo? Yawezekana hivyo? Jamani, mnaelewa? William Ruto akikuja hapa kwa mfano, anaona hii barabara ya Kibarani inajengwa, sio hiyo? Anasimama pale Kibarani anasema, oh, hii barabara tumeleta hapa, serikali ya Jubilee imeweka mabilioni ya hii barabara. Akitoka hapo afike Sabasaba akute mashimo barabarani, anasema, oh, serikali ya Jubilee imewacha barabara, haizibi mashimo, sijui barabara. Hey. Jamani, mnaona muyaoni nyinyi? Mwayaona muyaoni? Ndio huyu William Ruto huyu huyu ambaye anataka kuwakanya watu wa Mombasa na watu wake, kwamba leo wamekuja wanasema ati watakurudisha bandari yetu. Bandari ilivyokuwa yaenda, mimi peke yangu na kina Mishi na kina Badi na kina Bezimba na kina Abdulsamad ndio tulisimama kupigania hiyo bandari, sivyo? Ni ukweli si ukweli? Si nilisimamishwa hapa na GSU mimi hapa, mnakumbuka? Si nilikuja hapa Shika Adabu hapa katika mkutano ule wa shamba la Waitiki, si nikalipuana nao mbaya sana, mnakumbuka hiyo? Wao walikuwa wapi? Na mtu ambaye alinijibu wa kwanza hapa alikuwa William Ruto. Mumesahau nyinyi? Wakati nilisimama nikasema mumepeana mashamba dunia mzima, Kenya nzima, kwa nini mnauzia mashamba watu wa Waitiki? Si nilisimama pale? Mtu alinijibu mimi wa kwanza alikuwa William Ruto. Tena ametumia lugha ambaye ya kimama, hata mwanaume hawezi jibu.
Mimi siwezi tumia hiyo lugha. Umekumbuka hiyo? Unajua mimi ni mtu wa heshima. The language William Ruto used there in Waitiki, kama mnakumbuka, only Mishi can say that. I cannot say that. Tumeelewana? Lakini nilisimama nikaambia watu wangu mnawadhulumu, na iko siku historia itakumbuka kwamba watu wa Waitiki walilazimishwa kununua mashamba ambayo wameishi na mashamba yao. Kweli uongo? Ni kweli ni uongo? Mashaka hayo ama si mashaka? Mashaka si mashaka? Sasa leo wanarudi hawa na watu wao wanatembea palikoni, wanasema oh, ukombozi waja. Ukombozi nyinyi ndio mmetudhulumu, mnataka kuleta wewe, acheni mchezo bana. Tumeelewana? And then they have the audacity to say that freedom is coming. Which freedom? Mumetufinya kutufinya, sasa tutawafinya kuwafinya, ambayo hamjui, sivyo?